Bwana picha linaendelea katika sehemu ya pili, na leo tunamwona mtoto wa mfalme Ifeme akiwa na mawazo mengi sana, akiendelea kumkumbuka Olama, na hii ni baada ya kufanya maamuzi ya kuoa katika familia ya Ujugu ili aingie madarakani kirahisi. Hivi sasa anaishi na mke wake mpya anaitwa Kososi. Basi bwana Kososi alisogea mpaka alipo mumewe ili amfariji kidogo, kwa sababu inaonekana na mawazo mengi sana kuhusu mahusiano yake pamoja na uongozi kiujumla. Kososi akamuuliza Ifeme ni nini kinakusumbua? Ifeme akamwambia kwamba kuna mambo mengi sana yanaendelea katika kichwa chake, hivyo Kososi hataweza kumsaidia kabisa. Kososi akamwambia kwamba kwa nje unaweza ukaniona mimi kama mwanamke wa kawaida, lakini hakika nina busara na nina mawazo chanya ambayo yataweza kukusaidia Ifeme. Bidada akaanza kumpamba tu mzee baba akimwambia kwamba aondoe wasiwasi, kwa sababu ufalme huu utakuwa chini yake na yeye ndiye atakuwa kiongozi katika eneo hili, wala asiwe na wasiwasi. Kososi akamwambia Ifeme kwamba niko tayari kufanya jambo lolote lile ili mradi tu wewe uweze kuwa mfalme. Mjomba kidogo akatuliza wenge lake, japokuwa kesho inamwazisha sana, kwani kutakuwa na kikao. Hatimaye kesho ikawa imefika, kikao kikawekwa ili kukutana na mtoto wa kwanza wa mfalme, lakini walikaa kwa muda mrefu sana wakimsubiri huyo mtoto ambaye anasadika kwamba ndiye mtoto wa mfalme. Baada ya muda mrefu kupita, hatimaye sasa yule mtoto ambaye ndo mtoto wa nje wa mfalme na ndiye mrithi wa kiti cha kifalme akaingia tena akiwa na bibi yake. Sasa huyu mwamba bwana, nafikiri sote tunamfahamu, ndio yule mganga ambaye anasifika katika eneo hili, jina lake aliitwa Icheku. Sasa huyu jamaa sifa zake tu ndo zilikuwa zikisikika pale kijijini na hakunaga mtu yoyote alikuwa amepata bahati ya kumuona Icheku isipokuwa binti Olama pekee. Basi kikao kikaanza. Kwanza wakamuuliza, unaitwa nani kijana? Lakini mwamba akaficha utambulisho wake na akasema kwamba anaitwa Iche. Kisha wakamuuliza, ulikuwa wapi muda wote, leo ndo unakuja katika ufalme, hasa baada ya mfalme kufa? Icheku akasema kwamba isingewezekana kwake yeye kuingia katika ardhi ya kifalme bila kuitwa, hivyo kwa kuwa amepata mwaliko na ameitwa, ndio maana amekuja hapa. Kisha wazee wa kijiji wakamwomba Icheku awathibitishie kama kweli yeye ni mtoto wa mfalme. Basi bwana mwamba akazama mfukoni, alafu akachomoa cheni ambayo anayo yeye pamoja na mtoto wa pili wa mfalme ambaye sasa ndo Ifeme. Hapo wazee wakawa hawana namna na wakaanza kumwamini Icheku kuwa kweli yeye ni mtoto wa mfalme, kwa sababu cheni hizi humilikiwa na watu kutoka katika familia ya kifalme tu. Kisha wakamuuliza, mamako anaitwa nani? Mwamba akasema kwamba mamake yeye anaitwa Amanzi. Baraza lote la wazee likashtuka baada ya kusikia jina la Amanzi. Malkia akauliza, huyo Amanzi ni nani na kwa nini baraza la wazee limeshtuka namna hii baada ya kutajwa jina lake? Mzee Ujugu akasema kwamba Amanzi ndio ilipaswa aweze kuwa malkia kabla yako, lakini huyo Amanzi akawa amefariki wakati akijifungua, hivyo ilishindikana kabisa yeye kuwa malkia wa kijiji hiki. Wazee wakamuuliza kama Icheku ameoa au bado. Icheku akasema bado hajaoa. Hata hivyo akasema kuwa swala la kuoa ni swala dogo sana, kwa sababu yuko mwanamke ambaye anampenda sana. Ajabu ni kwamba akasema huyo mwanamke ambaye anampenda anapatikana katika kijiji hiki hiki cha Magofya na si mwingine bali ni Olama. E bwana sasa jambo hili lilimshangaza sana Ifeme kwa sababu hivi sasa hana mahusiano mazuri na Olama. Alafu eti anakuja Icheku ambaye anasema kwamba anataka kumuoa Olama. Kazi ipo. Basi bwana Icheku akawa amekaribishwa na moja kwa moja akawa ameenda mpaka kwa Olama. Unaambiwa Olama alishangaa sana baada ya kumuona Icheku, akamuuliza, umepajuaje hapa na umefahamu vipi kama mimi ninapatikana katika kijiji hiki? Jamaa akasema alijua toka kitambo tu kwa sababu yeye ni mganga na mtabiri pia. Hata hivyo Olama akaanza kumlalamikia Icheku na kumuuliza, kwa nini ulikubali mimi kutoa sadaka ya kizazi changu huku unafahamu kabisa kwamba sitokuja kuolewa na Ifeme wala sitokuwa malkia? Kwani mganga huwa anajua ni nini ambacho kitatokea kabla hata ya jambo halijatokea. Lakini Icheku akasema yale yalikuwa ni maamuzi ya Olama mwenyewe, wala hakulazimishwa na mtu yoyote, hivyo asimlaumu kwa lolote. Icheku akasema kubwa zaidi lilomleta hapa kwa Olama ni kumwambia kuwa anampenda sana na anatamani aweze kumuoa. Olama alishangaa sana, kwani Icheku anasifika na ana jina kubwa hapa kijijini, kwa nini atake kumuoa yeye kijakazi huku anafahamu kuwa hataweza kupata mtoto kwani tayari katoa sadaka ya kizazi chake. Jamaa akasema kuwa kampenda tu jinsi alivyo. Basi bwana, upande wa pili wale wazee wa kijiji walishindwa kuthibitisha moja kwa moja kwamba huyu mtoto ni mtoto wa mfalme, hivyo ilibidi waweze kumuita mganga. Mganga akaja pale kijijini ili kuwathibitishia kama kweli Icheku ni mtoto wa mfalme au la. Basi bwana, mganga akaanza kumkagua na baada ya kumkagua akagundua kwamba huyu jamaa ndiye Icheku mtoto wa Amanzi. Kisha akauliza wanakijiji, je, mnakumbuka historia ya mtu mwenye nguvu kubwa kuliko mtu yoyote katika msitu? Jina lake aliitwa Icheku the Great.
Basi huyu ndiye Icheku mwenyewe. Watu wote walishangaa, na baada ya kusikia vile ilibidi baraza la wazee wapitishe tu kwamba huyu Icheku ndo atakuwa mfalme mpya katika ardhi ya Magofya. Basi bwana, baadaye Kososi baada ya kuona mambo yameanza kuwa magumu, akawa amekaa na mama yake na akamweleza kuhusiana na ndoto yake kutotimia ya kuwa malkia katika kijiji hiki cha Magofya, licha ya kwamba ameolewa na Ifeme. Kwani kama Icheku ndo amechaguliwa kuwa mfalme, hii inamaanisha kwamba malkia atakuwa ni Olama. Alafu Kososi anatamani sana kuwa malkia. Sasa afanye nini? Mama akamwambia Kososi kwamba kama Olama alijitoa sadaka kwenda kwa mganga Icheku ili tu aweze kuwa malkia, basi naye pia afanye kafara ya jambo lolote lile ili awe malkia, jambo ambalo ni gumu sana kwa Kososi kulifanya. Anyway, Icheku akaja kwa Olama. Olama akaanza kumlaumu tu jamaa, kwa nini wakati wote hakuweza kumweleza kwamba yeye ni mtoto wa mfalme, na licha ya kumficha, lakini pia akashirikiana naye katika kutoa sadaka ya kizazi chake wakati anafahamu kuwa hataolewa na Ifeme. Lakini jamaa akajitetea kwamba kazi yake ni kusaidia watu na kusikiliza shida zao. Hivyo kama Olama alikuja na shida zake, basi kazi yake kubwa ilikuwa sio kuchunguza, bali ilitakiwa tu amsikilize na amsaidie. Lakini Icheku akamwambia Olama kuwa kwa kafara aliyoitoa itampatia uwezo wa kuchagua ni nani awe mfalme ama ni nani asiwe mfalme. Icheku akamwambia Olama kwamba kama akimchagua Ifeme basi Ifeme atakuwa mfalme, na kama akichagua kuolewa na Icheku basi Icheku atakuwa mfalme. Hivyo kibali cha kuchagua nani awe mfalme kiko mikononi mwake. Kabla ya Olama hajachagua chochote, kwanza kabisa akaenda kwa Ifeme. Alipofika tu jamaa akaanza kumbaradhi Olama kwa yale yote yaliyotokea. Hata hivyo bidada hakuwa na stori nyingi, hivyo akamwambia Ifeme achague kati yake yeye ama ufalme. Huwezi amini, mjomba akakaa akawaza, akaona ni vyema ufalme kuliko Ifeme, hivyo akamwambia kwamba yeye amechagua ufalme. Lakini nini Ifeme? Ifeme akamthibitishia kwamba pindi atakapokuwa mfalme basi atakuwa na uwezo wa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, na hapo ndipo atakapomuoa Olama. Hili jambo la kuoa wake wawili hakuwa anataka kulisikia kabisa Olama. Sasa baada ya Ifeme kuona kwamba Olama anakuwa mbishi kuelewa, akaanza kumchimba biti, akamwambia kwamba atakapokuwa mfalme atamuoa kwa lazima, taka asitake. Olama akamwambia Ifeme, kama mimi ningekuwa wewe basi ningemwomba Mungu anipatie busara kabla ya ufalme. Ifeme, hupaswi kupendwa na kiumbe yoyote, nilijitoa sana kwa ajili yako, lakini unachagua ufalme dhidi yangu, siamini kabisa. Basi bwana, baadaye bidada akawa amemuita Icheku na kumpatia majibu yake, na hii ni baada ya Ifeme kuchagua ufalme. Olama akamwambia kwamba mimi nimekubali kuolewa na wewe Icheku. Baada ya Olama kukubali, jambo alikuchelewesha hata kidogo, kwa sababu ufalme wa Magofya hivi sasa haukuwa na mfalme, hivyo likaandaliwa bonge la harusi, kisha wakaoana. Wow. Baada ya kuoana ilibidi Icheku apatiwe kiti cha kifalme, hivyo baraza la wazee wakamtawaza Icheku kuwa mfalme. Baada ya ndoa ni muda wao sasa wa kufurahia ndoa, lakini Icheku alikataa kabisa kufanya lolote lile, akiamini kwamba Olama bado anampenda Ifeme, hivyo watafanya kila kitu pindi atakapomsahau Ifeme, kwani kufanya naye hivi sasa ni kama anajisumbua tu. Jamaa sijui kuhudhuria vikao vyetu huyu. Anyway, sasa wakati wamelala, Icheku akaanza kumpatia masharti yake mkewe, akamwambia kwamba haitakiwi aweze kumpatia chakula kilichopita katika moto, na sio chakula tu, hata kinywaji cha namna yoyote, hata iwe maji, haipaswi iweze kuchemshwa katika moto, na hii ndio sababu iliyomfanya kuishi porini akila matunda tu. Kisha akamwambia kwamba chakula chochote kile ambacho atakuwa anamwandalia basi hakikishe kwamba anakionja kabla hajampatia mumewe. Basi Olama akawa amekubali masharti yale. Licha ya Olama kuwa malkia, lakini bado alikuwa akienda kisimani kuchota maji na akamchagua mkulima mmoja ambaye mazao yake yataliwa na mfalme. Pia Olama akaomba shamba la huyu mkulima lisije likagusa moto hata kidogo, na hii siri asije akaijua mtu yoyote yule pale kijijini. Mkulima akafurahi sana mazao yake kuchaguliwa na malkia. Tofauti na viongozi wengine, malkia kila alichokuwa akinunua alikuwa akimlipa yule mkulima. Wakiwa wanarudi katika jumba la kifalme, Olama akamsalimia kwa heshima kubwa malkia aliyepita ambaye ni Mama Ifeme. Lakini huyu Kososi akajifanya mchamba wima, yeye akapita bila kusalimia yani. Olama akauliza, kwa nini hujanisalimia? Kososi akasahau kuwa huyu anayemuuliza ni malkia. Yeye akajibu kwa dharau, nikusalimia umekuwa nani? Hata hivyo Mama Ifeme akamwamuru Kososi amsalimia Olama kwa heshima. Kisha Olama akamwambia Kososi, shukuru uko na malkia aliyepita, la sivyo ningesha kufukuza kijijini. Basi baadaye malkia alitangaza mabadiliko makubwa yatakayofanyika katika serikali mpya. Kwanza, kodi itapunguzwa na nyingine zisizo za ulazima basi zitafutwa kabisa. Pili, ni halali kwa kijakazi wa nyumba ya kifalme kuwa na mahusiano ndani ama nje ya nyumba ya kifalme. Na tatu, nusu ya mapato yatakayopatikana katika kijiji kile basi atarudi kwa wazee ikiwa ni sehemu ya pensheni yao. Wanakijiji wakafurahi sana kusikia maneno matamu yanayotoka katika kinywa cha malkia. Sasa bwana, kulipopambazuka Mfalme Icheku akaenda kwa Ifeme na kumtia moyo kwamba ufalme usimfanye aumie kiasi cha kumkosesha raha, kuna maisha nje ya ufalme akumbuke. Kisha mfalme akamwomba Ifeme wakawinde ili kumfanya Ifeme arudi katika hali yake ya kawaida. Lakini Ifeme akaona hii ndo ile nafasi aliyokuwa akiisubiri kwa muda mrefu, ikiwezekana hata amulie porini mfalme Icheku. Lakini baada ya Olama kusikia Ifeme na Icheku wanatoka pamoja, akamwomba sana Icheku asiende na Ifeme polini, kwani anaweza ingia matatizoni. Lakini mfalme akasema leo anataka kutoka na nduguye na hataki kufuata na askari yoyote yule. Basi wakafunga safari hadi polini, wakaanza kuhangaika kila kona kutafuta mnyama. Hata hivyo wakakosa, lakini baada ya muda wakasikia kelele kwa mbali, wakahisi huyu ni mnyama. Haraka haraka Ifeme na mfalme wakasogea mpaka kule kelele iliposikika. Lakini walipofika wakamkuta mwanamke mmoja akiwa amepatwa na uchungu. Ifeme na mfalme Icheku wakapambana kwa kadri wazavyo ili kumsaidia huyu mama. Basi bwana, upande wa Olama alianza kuingiwa na hofu, kwani hadi sasa bado hajamuona mumewe. Akaanza kuwaza labda Ifeme atakuwa kashamdhuru Icheku. Lakini asubuhi ilipofika, kila mmoja alikuwa na hofu, sio Olama wala Kososi, kila mmoja hakuwa na utulivu kabisa. Lakini baada ya muda mfalme Icheku na Ifeme wakawa wamerudi bwana, tena wakiwa na mtoto mchanga, na wakahadithia kila kitu kilichowakuta msituni. Kumbe baada ya kumsaidia yule mama kujifungua, mama alifariki, kwani alipoteza damu nyingi sana, na kilichowafanya wasirudi usiku huo walikuwa wakimzika huyu mama. Baada ya hapo mfalme Icheku akamwomba Olama awe mama wa huyu mtoto. Olama akakubali na akafurahi sana, kwani yeye hakuwa na uwezo wa kubeba mimba tena. Basi bwana, baada ya miaka mingi kupita, hatimaye mama Olama akawa amerudi tena pale kijijini, kwani uongozi wa sasa ni tofauti na wa mwanzo. Huyu ndiye yule mama aliyefukuzwa katika ufalme katika sehemu ya kwanza kabisa, nafikiri unakumbuka. Anyway, ilipofika usiku, Olama akataka kukamilisha ndoa yao, kwani ameutunza usichana wake kwa miaka mingi sana, na leo anataka kidogo akamilishe mahusiano yao. Lakini mfalme Icheku akagoma na anaamini kuwa bado Olama anampenda sana Ifemi. Lakini Olama alikataa hilo na kusema kuwa anamchukulia Ifemi kama ex wake tu na hana nafasi yoyote kwa sasa katika maisha yake. Lakini mwamba akaamua kuzisemea hisia za Olama, yani kama anaishi kwenye moyo wake vile. Du, alikosea sana mfalme. Upande wa pili, Kososi akamlalamikia Ifeme kwa nini hana muda wa kugombea ufalme tena. Lakini Ifeme akamjibu na akamwambia kuwa Icheku amemzidi kila kitu na anastahili kuongoza ardhi ya Magofya. Kososi alipoona morali anayompatia Ifeme haimwingii, akaamua sasa kumtafuta mama mkwe ambaye sasa ndo mamake Ifeme. Akamwambia kuwa anataka amuue mfalme ili Ifeme aweze kuwa mfalme hapa. Mama akakubali bwana, na wakaanza kuwaza watamuua vipi Icheku. Lakini wakakumbuka kuwa mfalme hali kitu chochote ambacho kimepita kwenye moto. Basi Kososi akaona hiyo ndiyo njia rahisi ya kumuua mfalme. Hapo akasema kuwa watachemsha maji na kuyamimina kwenye mtungi wa maji ya kunywa ya mfalme. Mama mfalme akafurahishwa sana na wazo la Kososi. Lakini wakati wanaongea yoyote, Ifeme alikuwa kabana sehemu akiwasikiliza tu. Basi bwana, baada ya muda Kososi akachemsha maji, akapenya mpaka kwenye mtungi wa maji ya kunywa ya mfalme na kuyachanganya maji yale. Usiku wakati wa kula, mfalme akawa anakula matunda tu kama kawaida yake. Kisha kosa alilofanya ni kuomba Olama amlete maji ya kunywa. Kabla ya kunywa, mfalme akasita kwanza, lakini Olama akamhakikishia kuwa maji yako salama, hivyo ayanywe tu. Kweli bwana, mfalme akanywa yale maji, lakini baada ya tu ya kunywa hali yake ilianza kubadilika pale pale, na kesho yake taarifa ikatoka kwamba mfalme kafariki. Do. Taarifa ya kifo cha mfalme ilimsikitisha kila mtu pale kijijini, hususan wazee wa kijiji, kwani walimpenda sana Icheku. Hivyo wakamwita mganga aje kuchunguza kifo hiki. Sasa baada ya uchunguzi, wazee wakapewa taarifa na mganga wa kijiji kuwa mfalme amekufa baada ya kuwekewa sumu katika maji. Bila kuchelewa, msako wa kumtafuta aliyemuua mfalme ukaanza. Kososi akasema kwamba yawezekana Olama ndiye aliyeweka sumu katika chakula alichokula mfalme, kwani Olama ndiye ambaye huwa anaandaa chakula cha mfalme, hivyo Olama ndiye mshukiwa wa kwanza. Olama akaletwa mbele ya baraza la wazee, kisha akajitetea kadri awezavyo, lakini hakuna aliyemwamini, na siku ya adhabu ikawa imefika. Adhabu ya Olama ni kupigwa mpaka kufa. Lakini kabla kipigo kijaanza, Ifeme akajitokeza na kusema kuwa mama na mke wangu ndio waliohusika kumuua mfalme. Du, kila mmoja alishangaa baada ya kusikia neno hili kutoka kwa Ifeme. Kitendo bila kuchelewa, wakawa wameitwa ili kujibu tuhuma hizi. Mama akasema ukweli mtupu. Hata hivyo, mama akasisitiza kuwa mwenye hatia moja kwa moja ni Kososi, kwani yeye ndiye aliyeweka maji ya moto katika mtungi. Baada ya kugundulika hilo, sasa Olama atachagua yeye watuhumiwa wapewe adhabu gani. Sasa akamwadhibu mama Ifeme kuondoka katika kijiji hiki, aende mbali sana na asijerudi tena katika kijiji cha Magofya. Alafu Kososi atazikwa akiwa hai. Basi hukumu zikatekelezwa.
Baadaye Ifeme akamfuata Olama na akamwomba Olama amsamehe warudiane na amuoe, lakini Olama akakataa ombi lake, kwani Ifeme amejaa tamaa sana na mbinafsi pia, na akasema kuwa kiti cha ufalme kitakaliwa na malkia ambaye ni yeye sasa mpaka pale mtoto aliyomwokota msituni atakapokuwa mkubwa. Basi akishakuwa mkubwa, huyo mtoto ndiye atakayerithi kiti cha kifalme, kwani Icheku alimpokea huyo mtoto kama mtoto wake wa kumzaa. Hivyo basi utabiri wa mganga ukawa umetimia. Ifeme hatopata mtoto wala hatomiliki falme ya Magofya, bali ufalme utaenda katika ukoo mwingine kabisa. Huu ndio unakuwa mwisho wa picha letu safi kabisa. Hii picha bwana wanaita The King's Heart, na kuomba usubscribe, kwani hii channel huleta picha kalikali ambazo hutozipata kwingine bwana. Mimi ni Dullay DJ The Untouchable, asanteni sana.